Privaldinho tayari game imemalizika na tayari anasalimiana na mashabiki wake.
Kwa sababu ni ile 5,000 tu kurenew hiyo. Kama hujalipa, kama umelipa ada ni shilingi 5,000.
5,000. Yes.
Kama hujalipa ni 29,000.
5,000. Ada zote nimelipa.
Inategemea sasa. Kwa mfano umelipa mwaka gani?
Nimelipa mara mwisho ilikuwa mwaka jana mwezi wa
Maana yake mwaka inabidi ulipe sasa tena, ambao ni 29,000. Kwa sababu hii tayari imesha expire. Ili upewe hii mpya. Sawa, karibu.
Privaldinho alikuwa anazungumza na mashabiki ambao wana kadi za wanachama wa Young Africa na jinsi ambavyo anavyozungumza hapa bado.
Hiyo nenda nayo tu hiyo hiyo. Hey. Sasa
Privaldinho, unazungumza na wanachama wa Young Africa ambao wamekata kadi ya wanachama. Pengine mwitikio wa Mbeya umekuwa kwa kiwango gani katika kukataji wa kadi za wanachama wa Young Africa?
mwitikio ni mkubwa sana na always katika mikoa ambayo imekuwa ikifanya vizuri kwenye issue ya wanachama ni mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya umekuwa ukifanya vizuri sana tokea mwanzo. Mbeya tukiwa na jambo letu lolote lile, wamekuwa ni watu ambao wanajitokeza kwa wingi, si tu kwenye kadi ya wanachama. Jana tumekesha na ndugu zetu hapa mpaka majira ya saa 10 wakati wa maadhimisho ya miaka 89 klabu ya Yanga. Mke amemwacha mume wake, mume amemwacha mke, wamekuja kwa ajili ya hilo tukio. Supportive kwa hata issue ya wanachama, kijana mdogo kama huyu anakuja anakwambia kadi yangu ikoje.
Kadi yake
Unajua zamani ilikuwa hizi kadi kama za wazee wazee fulani hivi au matawi matawi ni mambo ya wazee wazee, lakini sasa hivi kumekuwa na mwamko mkubwa and I think ni miongoni mwa vitu ambavyo pia vimechagiza. Hata umepata taarifa za GSM ametoa ahadi ya kutengeneza uwanja.
ndio
Huwezi kutengenezea uwanja watu ambao hawana mwamko. Kwa ameona kuna mwamko mkubwa na hawa vile vile wameona kuna mwamko mkubwa hawa wadhamini na wafadhili ambao wamekuwa kwenye klabu yetu. Kwa hiyo imekuwa ni combination bora kabisa kwa upande wa klabu.
fanya vizuri kwa klabu ndio kunawavutia pia mashabiki ambao wamekuwa vijana waweze kufika. Leo mchezo wa Tanzania Prisons umemalizika Privaldinho, na timu imeibuka tena na matokeo mengine ya pointi 3 muhimu. Unataka kuzungumziaje mchezo uliomalizika?
Matokeo mazuri huwa yanachagizwa na pande zote mbili au tatu. Timu imara, mashabiki bora na viongozi imara. Yaani hakuna ambaye ndo mwenye dhamana ya kusema matokeo ni ya kwangu. Mashabiki hawajaja kwa ajili ya matokeo pekee, kwa sababu wao walikuwepo wakati timu ina miaka 4 mfululizo bila mafanikio, walikuwepo wanakuja viwanjani. Kuna msimu tuliongoza kwa kuingiza mashabiki wengi uwanjani na tulikuwa hatukubeba ubingwa. So unaweza kugundua kwamba kuchagizwa kwa mafanikio ya klabu ya Yanga ni pamoja na hawa ambao unawaona. Sio kwamba hawa wameyaona matokeo ndo wakaja, wamekuwa ni sehemu ya wanaotafuta matokeo, kuwa na mchango mkubwa kwa klabu. Kwa hiyo nafikiri ni jambo la kujivunia kwa klabu. Matokeo tunayapata, mashabiki wamekuwa supportive, wanashangilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Timu ikikosa matokeo tumekuwa pamoja, hatumtafuti mchawi nani. Wengine wakikosa matokeo timu ya mwenyekiti, timu ikipata matokeo timu ya mwekezaji. Kwa hiyo sisi hawezi kuwasikia wanamsema engineer, wanamsema mchezaji, na sisi viongozi hatuna muda na wetu. Kwa hiyo nafikiri jambo la heri, tuwashukuru sana wa Mbeya. Sikilizeni, GSM anatengeneza uwanja, si ndio? Nataka mumsimie GSM.
Hata kipindi Yanga inaombaomba tulikuwa wote. Hata kipindi Yanga inaombaomba tulikuwa wote.
GSM.
Alwatani Abdulaziz, mechi imalizika bana, na tulikuwa tunazungumza kuhusiana na kadi za wanachama hapa.
Mwanangu. Mwanangu.
Kuna watu wameze.
Ngoja viongozi wale pale wa kuzungumza nao. Wale ndio viongozi wetu wale.
Tumalizane tu dakika 0.